Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Na mtazamaji, kulingana na vichwa vya habari tofauti tofauti katika taifa hili la Kenya hivi sasa ni kuhusiana na kile ambacho serikali inaendelea kupanga na kutekeleza kwa wananchi wa Kenya, hasa baada ya malalamiko kuwa kutokana na bei za unga kuwa kinyume na jinsi ambavyo ziliweza kuwa katika uongozi ulioweza kutangulia, kwani imeweza kubainika kwamba uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto hivi sasa unaendelea kuumiza wananchi wa Kenya kutokana na gharama kubwa ya maisha ikilinganishwa na uongozi wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Pia imeweza kubainika kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza kutoa tangazo la kuzuiwa kwa mahindi kutoka nchi za kigeni. Ameweza kutupilia mbali huku akiendelea kuahidi kwamba ataweza kupunguza gharama za maisha. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, Mheshimiwa Rais William Ruto na uongozi wake wa serikali Kenya Kwanza kwa ujumla hivi sasa wanaweza kujitetea baada ya kutangazwa kwa bei mpya za unga kutoka katika jiji kuu la Nairobi, Mombasa, Nakuru, Eldoret pamoja na Kakamega na Bungoma na maeneo mengineo, kwani imeweza kubainika kwamba hapo mbeleni kilo mbili ya unga iliweza kuwa 250 ila hivi sasa ni 166, jambo ambalo Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza kujitetea kuhusiana na kupungua kwa bei hiyo kinyume na kama ilivyoweza kuwa hapo mbeleni. Je, mtazamaji, wewe mtazamo wako ni upi? Unaweza kukubaliana na Mheshimiwa Rais William Ruto ama bado unaendelea kumpinga Mheshimiwa Rais William Ruto na uongozi wake wa serikali Kenya Kwanza kwa ujumla?